Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuipongeza sana serikali sikivu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Tunakupongeza pia Waziri wa Elimu kwa sababu tuna imani mmeshauriana Mheshimiwa Rais na mwisho wa siku akaweza akafanya maamuzi haya yenye tija kwa taifa letu. Tumepata taarifa kwanza siku ya Mei Mosi, Mheshimiwa Rais alitutangazia kwamba asilimia 6 ya kulinda thamani ya fedha imeondolewa. Lakini jana pia tumepata taarifa asilimia 10 ambayo ilikuwa imewekwa kwa wale ambao wanachelewa kulipwa kama penalty, na yenyewe pia imeondolewa. Haya ni mambo makubwa na kama wabunge tumekuwa tunayapigia kelele kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna changamoto moja kubwa. Tunafahamu kwamba mwaka 2016 bunge hili lilitunga sheria, ilifanya marekebisho ya sheria ya bodi ya mkopo kutoka asilimia 8 kwenda asilimia 15. Changamoto ambayo naiona kwenye hiyo sheria, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa badala ya sheria kuanza kutumika mwaka 2016 imerudi toka watoto walivyoanza kukopeshwa hizo fedha. Na matokeo yake ukiangalia ripoti ya CAG ya mwaka 2016 na 17 inaonyesha kwamba kwa sababu wao wanafanya sampling, hawakwenda kwa wahusika wote wanatakiwa kulipa. Wanafunzi au wafanyakazi 4830 wanalipwa mshahara chini ya moja ya tatu kinyume cha sheria. Na sheria, Mheshimiwa Naibu Spika, namba 7 ya mwaka 1970 inasema ni lazima mtumishi yoyote ambaye anafanya kazi lazima mapato yake yasizidi mbili ya tatu ya malipo ghafi au ya pato ghafi ambayo yanalipwa. Lakini kitendo cha Wizara ya Elimu kushirikiana na serikali yote kwa ujumla kurudi nyuma zaidi mwaka 2016 imekwenda kuwaathiri wafanyakazi wengi sana. Wapo ambao walikopa kwa sababu wanajua wao wanakatwa asilimia 8. Unavyomkata asilimia 15, maana yake kwamba unakwenda kuathiri kipato chake na mpango wake mzima wa maisha. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia waraka wa serikali wa Novemba 28 mwaka 2012 wenye kumbukumbu namba CE 26/46/01/66 unaelekeza makato ya watumishi yasizidi mbili ya tatu ya mishahara yao ghafi. Kitendo cha serikali kwenda kuwakata watumishi zaidi ya mwaka ambao sheria imetungwa, kwanza ni kukiuka sheria na kutumia mabavu, kitu ambacho tunadhani sio kitu sahihi. Kwa sababu rais wetu ni mtu msikivu, ni imani yangu Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili litakwenda kupewa kipaumbele, na pendekezo langu kwenye jambo hili ni kwamba asilimia 15 ianze kukatwa kuanzia mwaka 2016 na ya St. Jude ambayo ipo pale mkoani Arusha. Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo shule ambayo inaitwa St. Jude. Ni shule ambayo inasomesha watoto 1800 bure. Wanatoa chakula bure, usafiri bure, wanalala kwenye mabweni bure na masuala mengine yote. Watoto hawachangii hata shilingi moja. Lakini pia wanasomesha watoto 350 chuo kikuu kwa gharama zao. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, pia wameajiri watu 295. Kati yao Watanzania ni 286 na wageni wako 7. Cha kushangaza, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2020 mwezi wa 10 TRA walikwenda kuifunga akaunti ya shule hiyo ambayo ipo kwenye benki ya NCBA, na tarehe 3 mwezi wa 11 2020 walikwenda kuchukua fedha kiasi cha shilingi 500 kutoka kwenye akaunti ya shule hiyo, huku akiwa amewapa assessment ya shilingi bilioni 5.43. Sasa unajiuliza Mheshimiwa Naibu Spika, hii shule haifanyi biashara, wanaunga mkono juhudi za serikali za kusomesha bure watoto wa Kitanzania. Mazingira ya shule ni mazuri, lakini bado TRA wanakwenda wanawagea assessment ya 5.4 billion.
Na wanafunga akaunti yao na wanachukua fedha kiasi cha milioni 500, fedha ambayo ingetumika kwa ajili ya chakula cha watoto, kwa ajili ya uniform za watoto, kwa ajili ya masuala mazima ya uendeshaji. Mimi nadhani Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Elimu, mama yangu Ndalichako ana kazi kubwa ya kuiangalia swala hili kwa ushirikiano na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Na kwenye hili nitumie fursa hii kumpongeza sana Waziri wa Elimu kwa sababu yeye alimtuma katibu wake mkuu akaenda kutembelea shule hii, akaona changamoto hizo na wakaahidi kwamba wataongea na Wizara ya Fedha ili changamoto iondoke kwenye shule hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu kwenye eneo hili, kwa sababu shule hii haifanyi biashara, nilikuwa na mapendekezo mawili. Pendekezo la kwanza, ipate msamaha wa kodi shule hii. Pendekezo la pili, kwa sababu tumepata taarifa, maana kuna wadau wanasaidia kwenye shule hii na tunaambiwa zaidi ya asilimia 92 ambao wanasaidia shule hii wanatoka Australia, na wako wageni ambao wako pale wanafanya kazi ya kusaidia kwenye fundraising na wanasaidia kwenye masuala ya marketing. Wameomba vibali vya kazi, wamekosa kupitia idara ya kazi, na sasa hivi wamekata rufaa kwa waziri mwenye dhamana, mama yangu Mheshimiwa Mhagama, mtu ambaye ni mchapakazi, ni mtu ambaye anaendana na falsafa ya serikali ya awamu ya sita. Ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Mhagama utakwenda kulipa kipaumbele jambo hili, tuwasaidie watu hawa wawili wapate vibali vya kazi na vibali vya ukaazi, ili mwisho wa siku wasaidie kutafuta fedha kwa ajili ya shule hile na watoto wa Kitanzania waweze kunufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo langu la pili ni kuhusu bodi ya mkopo. Na katika hili kwa kweli
Sasa Mheshimiwa Gambo, hebu tusaidie jambo moja. Hiyo shule umetaja hiyo idadi kubwa ya wanafunzi.
ndiyo
Hiyo shule ina wanafunzi wanaosomeshwa bure tu au inao na wengine ambao wanasomeshwa kwa kulipa fedha?
Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wote pale wanasoma bure, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wa kike 600, lakini pia wameanzisha na shule ya sayansi, wana masomo ya PCB na PCM ili kuunga juhudi za serikali za kupambana na masuala ya changamoto ya sayansi na teknolojia.
Sawa, endelea na hoja yako.
Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusiana na bodi ya mkopo.
Asante sana. Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota atafuatiwa na Mheshimiwa Charles John Mwijage. Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyopo mezani. Niungane na wenzangu waliopita kuchangia kuwapongeza viongozi wa wizara hii, tukianza na Waziri wa Elimu, mwalimu wangu Profesa Ndalichako, lakini vile vile naibu wake QS Omari Kipanga, lakini na katibu mkuu kaka yangu Dr. Akwilapo na wasaidizi wake kwa jinsi wanavyochapa kazi.